Tumekubaliana jambo moja wakati huduma hizi zinatolewa, kwamba yako magonjwa ambayo yanaonekana kwa watu wa Morogoro yanaweza kawa yanajirudia rudia au ni magonjwa ambayo yanajitokeza kwa wingi mkoani Morogoro. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tumekubaliana kwamba wadau wote wanakwenda kupata huduma pale pia watapata nafasi ya kupewa ushauri. Yako magonjwa ambayo yanapimwa na nimefarajika sana kwa upana wa magonjwa yanayofanyiwa kazi hapo. Mathalan, kuna tatizo la saratani la mlango wa kizazi na saratani ya ziwa kwa upande wa wanawake. Haya ni magonjwa ambayo hutakiwi kuto kuyajua. Maana yake ni kwamba ni lazima tuwe tunajenga tamaduni ya kwenda kupima kila mara. Na pale kwa mabingwa wale, nadhani nimefika chumba cha mwisho huku, wanapima mlango wa saratani ya kizazi. Naomba sana sana kwamba tujenge tamaduni ya kupima. Unapokumbana na saratani ya mlango wa kizazi, wakati kishafika hatua iliyokwenda mbele, inakuwa tena ngoma nzito kurudi nyuma, na matibabu yake yanakuwa magumu, na maumivu yake na kadhia yake inakuwa ni kubwa. Namna yake ya kufanya ni kukabiliana nayo tangu hatua za awali, na hatua za awali huwezi kukabiliana nayo kama haupimi.
Nitoe wito wananchi wajitokeze kwa wingi, kwa sababu huduma zinazotolewa ni huduma za kawaida, lakini pia za kibingwa. Tunaangalia huduma za kina mama na watoto, kwa maana ya kina mama wanaangalia saratani ya shingo ya kizazi na magonjwa mbalimbali yanayohusu akina mama, kwa daktari bingwa akina mama. Lakini pia tunaangalia pia magonjwa mbalimbali ya ndani, tunaita wenyewe internal medicine, tunaangalia pressure, magonjwa ya kisukari na kadhalika. Lakini pia tuna huduma zingine ambazo zinatarajiwa kuanzishwa katika hospitali yetu ya Mzinga, huduma za viungo bandia. Unajua kwa nchi yetu ni huduma chache zinapatikana KCMC na hospitali chache. Kwa hiyo hospitali yetu ya Mzinga hivi karibuni inaenda kuzindua huduma hizo, nadhani mnaziona hapa pia zinatangazwa ili watu wajiandae kuzipata kwa gharama nafuu. Mwitikio wa watu, wananchi wa Morogoro, jana tulipata watu kama 334. Tunategemea leo watu waongezeke zaidi, lakini tumejipanga kuhudumia watu takriban 3,000 mpaka 5,000 katika hizo siku 5.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika manispaa yetu ya Morogoro yapo magonjwa ambayo tunayaona katika takwimu zetu za magonjwa 10 ya nje, lakini magonjwa 10 yale yanayolaza wateja wengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mojawapo ya magonjwa ambayo yanasumbua ni pamoja na shinikizo la juu la damu, lakini yapo maambukizi hususan katika njia za mkojo pamoja na maambukizi kwenye njia za unaweza kusema uke pamoja na uume wa jamii wa wateja wetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kuangalia hilo tulipanga uwepo wa hizi huduma tukishirikiana na wenzetu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ikiwemo huduma za upimaji magonjwa yanayoambukiza, lakini huduma za upimaji wa magonjwa ya speciality mbalimbali ikiwemo tezi dume, ikiwemo magonjwa ya njia za mkojo, lakini pia upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi pamoja na saratani ya matiti.
Zoezi hili kwa kweli nimelifurahia, ni zuri, na ndio maana nimefika hapa, kwa sababu inabidi lazima upime afya yako, na sisi ambao tuko wazee tuna magonjwa mengi. Kwa hiyo nimeamua kufika hapa ili nijijue niko wapi. Shauri na watu wengine kwamba wajaribu kuja kutibiwa, kwa sababu matibabu ni ya bure, wasiogope. Maana kwa pesa watu wanashindwa kwenda kutibiwa kwa pesa, hawana pesa. Sasa hii huduma ya bure kwa kweli ni afadhali watu wafike wenyewe wapime. Mimi sina hela, lakini nimekuja kupima bure.
Nashukuru huduma imeenda vizuri, huduma iko vizuri, mnapokea vizuri kiukweli. Kwa kifupi tu kwamba huduma iko vizuri. Kwa wale ambao hawajafika kwa kweli, na ningependa kuhamasisha waje.
Waje kwa sababu kwamba utaratibu kwanza waliouweka kwa kweli ni mzuri sana, hamna foleni, hamna nini, mnapokelewa vizuri kwa ukarimu wa kutosha, yaani mpaka mgonjwa anafarijika kiukweli.